Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka wananchi kuendelea kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya Corona licha ya kwamba idadi ya wagonjwa wa virusi hivyo nchini imeendelea kupungua. Shaban Tole na taarifa zaidi.
Akizungumza mara baada ya ibada ya swala ya Eid el-Fitri iliyofanyika katika msikiti wa Gaddafi jijini Dodoma, Mheshimiwa Majaliwa amesema kuwa idadi ya wagonjwa ambao wamethibitishwa kuwa na virusi hivyo na kulazwa katika vituo vilivyotengwa kwa ajili ya kuhudumia wagonjwa wa Corona, hususan jiji la Dar es Salaam ambako ndiko kumekuwa na wagonjwa wengi, imepungua.
Tarehe 17 Mheshimiwa Rais alituambia walibaki wagonjwa 12. Nafurahi kuwaambia taarifa ya daktari mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam asubuhi ya leo amebaki mgonjwa mmoja aliyethibitishwa.
Takbir, takbir, takbir,
Mloganzila, tunaposema Mloganzila hatuzungumzie lile hospitali likubwa tulilolijenga. Lile ni kwa magonjwa mengine. Pale Mloganzila pembeni tumejenga kambi yenye vitanda 30. Kambi lile tarehe 17 Mheshimiwa Rais alisema walibaki wagonjwa 6. Leo hii kwa taarifa ya mganga mkuu wa Dar es Salaam amebaki mgonjwa mmoja.
takbir, takbir, takbir.
Hospitali nyingine ya Temeke vile vyumba 10 tulivyovitenga. Hata wiki iliyopita Mheshimiwa Rais alisema hakuna mgonjwa, na leo asubuhi pia hatuna mgonjwa. Hapa kwetu Dodoma hospitali tulioitenga kwa ajili ya ugonjwa huu wa COVID-19 ni Mkonze. Hapo mkoani ni magonjwa ya kawaida, tusingetaka tuchanganye. Mkonze tulikuwa na wagonjwa 12 mpaka wiki iliyopita. Jana tulikuwa na wagonjwa watatu, hata asubuhi hii tumeamka na wagonjwa watatu wale wale.
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Majaliwa ametumia ibada hiyo kuwatakia Waislamu wote Eid el-Fitri na kuwapongeza kwa kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Swala kumshukuru Mwenyezi Mungu ni swala muhimu. Imamu wetu ametukumbusha na shehe wetu wa mkoa naye ametukumbusha. Na leo hii nimekuja na salamu zenu, na kwa dakika hizi tatu nilizopewa za kutoa salamu, basi nifikishe kwenu salamu kutoka kwa kiongozi wa nchi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Kwanza nawapongeza Waislamu wote nchini kwa kumaliza vyema mwezi mtukufu ambao leo hii tunahitimisha kwa kuswali Idi kwa pamoja. Mheshimiwa Rais pamoja na kutupongeza kumaliza mwezi huu mtukufu, lakini pia anawashukuru sana Waislamu wote kwa namna mnavyoendelea kuliombea taifa hili kwa nyakati mbalimbali, kuwaombea viongozi wa taifa hili.
Awali, Shehe wa mkoa wa Dodoma Sheikh Mustafa Rajabu akizungumza katika ibada hiyo amewataka Waislamu kuhakikisha mafundisho walioyapata katika mwezi mtukufu wanaenda kuyatumia na kuishi nayo katika miezi mingine 11, huku akiwaasa Waislamu siku ya leo kwenda kufanya mambo yanayompendeza Mungu.
Zangu Waislamu, nipende kusema na kutahadharisheni, isiwe kama wafungwa waliofunguliwa magereza, wakawa watu wamemisi kuziniana, wamemisi kufanya kila aina ya uovu, wamemisi kuibiana, wamekumbuka kufanya kila aina ya jambo la haramu ambalo kalikataza Mwenyezi Mungu, jambo ambalo kipindi cha Ramadhani ulizuia kila kitu. Izuie nafsi yako, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuzuia nafsi zetu katika mwezi huu wa Ramadhani, basi tuendeleze hizo tabia, kama tuko tukifanya ibada, tuswali, pamoja na kuzuia yale mambo mengine ambayo tulikuwa tukiyafanya awali, kwa sababu kuishi hivyo ni jambo jema.